Leo tunaangalia katika nchi ya Colombia. Nchi ya Colombia ina vingi ambavyo tunatamani kuvijua. Kikubwa zaidi ambacho tuweze kukitazama katika nchi ya Colombia, tuna wachezaji mbalimbali. Hivi sasa nikikwambia nchi ya Colombia, unamkumbuka mchezaji gani kama sio Luis Diaz? Lakini leo ninakuletea historia ya moja mchezaji alikuwa mtukutu sana, ni moja mchezaji alikuwa mchezaji rafu sana, lakini kidunia unaweza ukasema akashika namba moja kwa uchezaji rafu. Wapo wachezaji mbalimbali na mataifa tofauti tofauti, lakini leo tunaangalia katika nchi ya Colombia. Tumtazame Gerardo Alberto Bedoya Munera, mzaliwa wa mwaka 1975 huko Ebjiko, Colombia. Kwa sasa kwenye historia ya mpira wa miguu ulimwenguni anakamata rekodi ya kuwa mchezaji ambaye kapata kadi nyekundu nyingi zaidi ya 46 kuliko mchezaji yoyote kwenye mchezo wa soka au kabumbu. Bedoya alianza soka lake ndani ya klabu ya Deportivo Pereira mnamo mwaka 1996. Alijiunga na Deportivo Cali mnamo 1998 ambapo alienda kufanya utukutu wa kutosha na alikuwa na sehemu ya kikosi kilichoshinda taji ya ligi mwaka 1998. Mwaka 2001 Bedoya alihamia Argentina ambako alicheza Racing Club. Alisaidia klabu hiyo kushinda ubingwa wa Apertura 2001 hadi 2004. Alijiunga na Colo de Santa Fe na hakudumu baadaye 2005 kuhama Boca Juniors ambako alicheza michezo mitatu yote katika Copa Libertadores kabla ya kuhamia Mexico kucheza Puebla FC. Lakini mwaka huu 2005 Bedoya alirudi Colombia kucheza katika klabu ya Atletico de Nacional na mnamo 2006 alijiunga na Millonarios baada ya kucheza muda mfupi Envigado FC, kisha akajiunga na Baya Chico FC ya msimu wa 2010. Mnamo mwaka 2001 Bedoya alisaini mkataba wa mwaka mmoja na Independiente Santa Fe na alikuwa akianza kama beki wa kushoto ndani ya timu hiyo ya taifa la Colombia kutoka 2001 hadi 2006 akicheza mechi 49. Wakati huo alikuwa sehemu ya kikosi cha Colombia ambacho kilishinda Copa America mwaka 2001. Bedoya ana sifa ya kuwa mchezaji wa miguu aliye na kadi nyingi nyingi zaidi duniani zikiwa na 46. Katika dabi ya Bogota kati ya Independiente Santa na Millonarios mnamo Septemba 23, 2012 alipokea kadi nyekundu ya 41 aliyenyanyua mguu kwa kisigino chake kutumia kichwa kwa mchezaji wa Millonarios John Ramirez ambaye alianguka lakini aliendelea kukanyagwa tu. Kosa hilo pia lilimfanya asimamishwe mechi 15 zijazo. Alijulikana kwa jina la The Beast. Alipokea red card 14 katika miaka mitatu utukutu akiwa na Deportivo Cali mwaka 2016. Mwamba aliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu yake ya zamani ya Santa Fe. Katika mechi yake ya kwanza akiwa katika benchi alishinda goli 3-2 mbele ya Atletico Juniors. Hakuwepo uwanjani kushangilia ushindi huo baada ya dakika 19 tu kutolewa kwa kadi nyekundu. Ni mwamba huyo anayejulikana kwa jina la Gerardo Alberto Bedoya ni moja ya wachezaji waliokuwa tukutu duniani. Ni yupi ambaye unamjua? Ni yupi ambaye tuweze kumweka ndani ya makala na historia mbalimbali za kimichezo? Jina langu Vanliko Kanyamala, kiungo mshambuliaji, jezi nambari 77.